Namshukuru sana Rasi na timu yake kwa kuandaa baraza hili, na nafikiria limekwenda vizuri, na niseme tu serikali ya mkoa ina malengo makubwa ya kuhakikisha tunaweka mazingira mazuri ya wafanyabiashara. Hatupendi wafanyabiashara wa mkoa wetu wa ngazi zote, wafanyabiashara wadogo mpaka wakubwa, muweze kupata misukosuko na matatizo kwenye biashara. Na nimesema mfanyabiashara yoyote atakayepata tatizo lolote, shida yoyote, nimetoa namba yangu ya simu, nimemwambia Rasi ametoa namba yake ya simu, nipigieni simu wakati wote. Bahati nzuri wafanyabiashara wa usafirishaji wao namba yangu wanao, nilishakaa nao, washanipigia several times usiku wa saa 4 saa 5, na tunatatua matatizo yao. Sipendi kabisa wafanyabiashara wakose platforms za kupeleka malalamiko yao, maanake usipopata platform kesho ndo unapeleka kwenye mitandao ya kijamii huko kulalamika. Sitaki kutoa fursa hiyo. Mkoa, serikali ya mkoa ni ya kwenu na ipo kwa sababu yenu. Mheshimiwa Rais anawapenda, ndio maana akatuleta na anataka tuwekee mazingira mazuri ya kufanya biashara. Na nimesema pia tutakuwa tunakutana mara kwa mara. Mwenyekiti, unaweza hata for courtesy piga simu kwa mkoa na kundi langu la wafanyabiashara, tunataka uje kutembelea, kusalimia. Ukinisalimia mimi tutaongea na mambo mengine na fursa zingine za biashara zitakazo kujitokeza. Kwa hayo machache nasema tena nawashukuru sana na tumpongeze sana, nazidi tena kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwekea mazingira mazuri, kwa uwezo wake wa kutuongoza kwa amani. Pasipokuwa na amani hatuwezi kufanya biashara. Nchi nyingi zina vita, zina vurugu, biashara hakuna. Sisi leo hii tuna enjoy mazingira hayo ni kwa sababu ya Mheshimiwa Rais na timu yake. Tuna sababu zote za kumpigia makofi na kumpongeza kwa kazi yake. Niwashukuru sana tena, asanteni sana.